Nataka mawe matano, sio sita, matano tu yanamtosha. Watu hawajawahi kujua kwa nini matano. Matano na fimbo na kombeo. Mwambia mfalme, mimi mawe matano sasa. Akasema mawe hayo nataka nikayaokote mtoni. Mwambie mwenzako mtoni. Sikiliza nikupe historia kwa nini alichukua mawe matano na sio sita na sio saba na sio nane na sio manne. Zamani kila shujaa yeyote, soma kwenye Biblia utaona neno linaitwa mbeba silaha. Hebu sema mbeba silaha. Kiingereza anaitwa armor bearer, mbeba silaha. Shujaa yeyote alikuwa na wabeba silaha wanne. Vita ya zamani ilikuwa sio kama leo. Wengine mnakaa pembeni, wanakutana mashujaa wawili. Mkuu wa majeshi ya Tanzania na mkuu wa majeshi ya Rwanda wanakutana wababe. Alafu wengine wote mmekaa juu ya mlima mnashuhudia. Lakini mtu anawabeba silaha wanne. Nyuma yake kuna mtu mmoja amebeba silaha zote, silaha mbalimbali, yani majembe, makoleo, uma, visu, silaha mbalimbali, nyundo, misumari mbalimbali, amebeba wa nyuma. Na wa kushoto naye amebeba silaha. Na wa kulia naye amebeba silaha. Na wa mbele yuko pembeni hapo naye amebeba silaha, anambebea huyo jamaa. Sasa huyo jamaa akianza kupigana, anapigana pigana ta ta ta, anakuambia nyuma, lete koleo, lete koleo, lete koleo, unampa koleo. Anasema lete uma, lete kisu, lete panga, nyie mna supply. Na yule na yeye anawabeba silaha wake. Sasa Goliati alikuwa anabeba silaha wanne na yeye watano. Daudi akasema ninataka mawe matano tu, kila mbeba silaha jiwe moja moja, na kubwa yao jiwe moja moja, hakuna hata jiwe moja litamkosa mtu kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, Mungu wetu hakosi mtu. Hakosi mtu, akiamua kupiga lazima utapatikana. Mungu wetu hakosi mtu. Daudi alikuwa na hakika kabisa, watu watano, mawe matano. Wewe kwenye budget unahitaji contingency. Unahitaji kusema mambo yasipofanikiwa, unasema miscellaneous. Daudi hana miscellaneous. Anajua kabisa jiwe moja, mtu mmoja. Jiwe la kwanza askari wa pembeni, jiwe la pili wa huyu, jiwe la tatu huyu, jiwe matano. Lakini anasema nitaanza na kubwa yao. Mwambie mwenzako anza na kubwa yao. Anasema nitaanza na mkubwa wao. Alikuwa ameweka akiba in case nikimpiga yule mkubwa, wale wabeba silaha wakagangamala na kula kichwa yao. Pige jemedali wao na wabeba silaha zake kwa jina la Yesu. Daudi alipokwenda akasema, akamtokea Goliati. Kwanza Goliati akacheka. Biblia inasema Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akasema ya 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 ya, dharau kubwa, dharau kubwa. Ya ya, badala ya kuletewa wakuu wa majeshi wenzangu, nimeletewa katoto. Dharau kubwa hii, dharau kubwa. Hiyo ndiyo silaha kubwa tulionayo. Na mtajua hapa mjini eti katoto katoto, hiyo ndio silaha kubwa ya Israeli. Yaani mle ndani unaona kaumbo kadogo, Jehova yuko ametulia hivi, ili uzomee, ili ucheke, ili uaibishe, alafu utashangaa Akamlani kwa miungu yake. Ukisoma kwenye translation ya Kiebrania, akamwambia hivi, kama una shida na chakula, akamuomba yule nyuma yake aliyekuwa na chakula, akatupa mguu asema chukua nyama ule, kama issue ni chakula, we mtoto unanijia kwa fimbo na mawe, unafikiri mimi mbwa? Zamani mbwa walikuwa wanapigwa kwa fimbo na mawe. Yaani mimi ni mbwa, kwa sababu mbwa ndio walikuwa. Yaani mimi ni mbwa. Yaani ay. Wafilisti walikuwa wanaabudu Mungu anaitwa Dagon. Akasema Dagon anitendee hivyo na kuzidi. Ay. Ya. Unanijia, unanijia. Ay. Unanijia kwa fimbo na mawe na kombeo. Mimi mbwa. Ay. We mbwa ndio umejiita mwenyewe. Daudi na yeye akajibu akamwambia, na wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa mkuki, unanijia kwa malungu, unanijia kwa upanga, lakini mimi leo ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, yale uliyoyatukana. Piga kelele!
Na akamwambia leo hii, sema leo hii. Akamwambia nitakukata kichwa chako na mwili wako utakuwa chakula cha ndege wa angani. Bu, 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 bu. Mwili wangu utakuwa mzoga wa chakula cha ndege angani, atanikata kichwa. Upanga uko wapi? Hana upanga, ana mawe, ana kombeo, ana fimbo. Mimi ndio nina upanga, hana chochote. Atanikata kichwa, nitakukata kwa kutumia panga yako. Wakate kwa kutumia panga yao wenyewe. Alilolianzisha liende hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Sema! Tayari Goliath akaanza kurukaruka. Kijana akasema, tulia mzee, nina mawe yametoka mtoni. Biblia inasema yeye aniaminie mimi, chemichemi za mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake. Yaani mawe ya mtoni, maana yake source yake ni Roho Mtakatifu. Jiwe limetoka kwenye mikono ya mtupa kombeo aliyepakwa mafuta na Yesu. Dokta, utatuambia kwenye medicine, umesoma anatomy. Kozi zenu za kwaja ni anatomy na physiology. Fuvu la kichwa cha mtu, mtu aliyefariki miaka 100 au 200, ukifungua ukifanya excavation, watu wa archaeology, unalikuta fuvu. Si rahisi kulivunja fuvu hili. Watu wanapiga na nyundo, mtu yupo. Lakini jiwe lilotoka, mtu atuambie velocity, mtu atufanyie hesabu ya velocity ya jiwe lilotoka kwenye mikono ya mpako mafuta wa Bwana, huwa linasafiri kilomita ngapi per hour? Atufanyie velocity, afanye calculation ya speed, wale mliosoma science. Kwa sababu kijana akazungusha, kwanza hana nguvu sana, kwa sababu ni kijana, akazungusha kombeo linakwenda vyu vyu vyu. Huyu bwana kwanza anacheka vyu vyu vyu, akaliachia kombeo. Lilimkwepaje mbeba silaha wa mbele hatujui. Taarifa tulionayo ni kwamba halikupiga miguu ya Goliath, kwa sababu jiwe la mtupa kombeo aliyepakwa mafuta halina haja na miguu. Halipigi miguu wala kifua wala moyo wala tumbo, linafata fuvu la kichwa. Maana kwenye kichwa ndio kuna milango mitano ya fahamu. Kuna macho, kuna masikio, kuna mdomo, kuna kinywa, kuna vyote pale. Ninaamuru kuanzia leo jiwe lako liwapate waliokutesa kwa jina la Yesu. Na useme amen. Wewe hujui. Ninapoongea namna hii kwenye ulimwengu wa roho, narusha mawe. Mawe yetu ndio yanarushwa hivyo. Unaposema amen, kuna mzinga wa jiwe uliochongwa si kwa mikono ya mwanadamu. Unakwenda unambamiza mtu pap, alafu nafasi aliyokuwepo lile jiwe linaijaza, linajaza mahali hapa. No space to occupy. Jiwe likaenda kama linashuka chini, kwa sababu Goliath alikuwa na kofia ya chuma kichwani, imekwenda huku, imekwenda huku na imekuja mpaka huku. Jiwe likawa kama limeshuka chini hivi. Linatafuta, kuna hesabu zinazo za tangent. Kama unajua kupiga zile hesabu za tangent zile. Yani likaenda jiwe vuvu likashuka chini kwanza. Lipokuja kuibuka hivi, pa kwa jemedali chini. Yani unajua Goliath hakupigwa mawe mawili, moja tu. Anaibuka tu mba. Alafu Biblia inasema jiwe likaingia ndani ya uso. Hayo ndio maajabu. Jiwe likaingia ndani ya uso. Bunduki sio bunduki, mzinga sio mzinga, ndani ya uso. Akaanguka chini pap. Biblia inasema walipoona, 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 walipoona shujaa wao amepigwa, wakakimbia. Na waamuru wakimbie mbele yako kwa jina la Yesu. Baada ya kumpiga shujaa wa wachawi, wakimbie mbele yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Piga kelele, amen. Wayahudi walokole wengine Walikuwa kwenye kamlima wanamwangalia Daudi. Wengine wanasema wacha huyu kijana akomeshwe. Amejidaidai mno, hajaenda mafunzo ya vita, hata kwenye mashujaa hapa Dar es Salaam hayumo. Kijana kijana wa juzi juzi tu, wanasema wacha kakomeshwe. Kamekimbia wale kondoo wachache nyikani. Na wale kondoo wachache nyikani wemwachia nani? Mtu huwa anaanza na kondoo wachache nyikani kama shepherd. Shepherd ni mchungaji wa kundi dogo. Akichunga kundi lake kwa uaminifu, Mungu anamuinua. Ninaamuru shepherd wetu wa hapa, Mungu akuinue zaidi kwa jina la Yesu. Tayari baada ya kuwa amechunga, wanashangaa Daudi akateremka. Wale wenzake Wayahudi wanamwangalia. Unajua walokole ndio wabaya kuliko hata Wafilisti. Biblia inasema Wafilisti walifanya nini? Walikimbia. Sasa kule kwa Wayahudi wanaanza kuwaza, ina maana sasa ndio kamekuwa kakuu kama majeshi. Kwa sababu kuna wakuu wa majeshi walioteuliwa, ina maana sasa ndio mkuu wa majeshi. Kumbuka Eliabu kaka yake na Daudi alikuwa amemtukana Daudi. Na ujua ubaya wa moyo wako, umekuja hapa ili kuviangalia vita na kujua mbaya sana. Wale kondoo wachache kule nyikani umemwachia nani? Umetumwa kuleta hapa vyakula, umeanza kuangalia angalia vita, mambo ya vita yanakuhusu nini? Kaone kabaya sana. Wanamuona sasa kule kijana anateremka sasa kwenye battlefield. Amesema sasa, wanaume nyie mmeshindwa, namfuata mimi Mfilisti mimi mwenyewe, nataka nitengeneze historia. Nataka nikwambie hakuna ushuhuda wa Daudi kuingia kwenye ufalme kama hakuna Goliati. Wakati mwingine Mungu atainua magoliati kwenye maisha yako ili wapige pale, wapige wale, upige hatua. Sema yes. Hey, Daudi akateremka pale. Wanashangaa Mfilisti pale anang'ang'ana kuamka. Daudi akafika akauchomoa upanga wake. Sema twaeni upanga wa Roho ambao neno la Mungu. Akauchomoa upanga, akanyanyua keche. Akanyanyua keche. Kumbuka zile panga ndio zilikuwa zimemshinda kunyanyua kule, akakata kichwa. Alipokata kichwa cha Goliati, Wayahudi wengine wale walokole wenzake wao kule nyuma waoga wa vita. Kuna wakati mwingine walokole waoga kweli kweli. Afadhali uwe na Katoliki, uwe na Walutheran na Waanglikani kuliko mlokole. Mlokole anasema tumia hekima. Kuna cha kutumia hekima hapo. Fyatua katikati pale. Yesu ujumbe wake wa kwanza alipokuwa duniani akasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu. Ka kijana ka nyumba ya nne, Roho wa Bwana yu juu yangu. Watu wakashangaa, hebu sikilizeni, anaelekea wapi? Kwa sababu wanamjua ni kijana, ni carpenter wa nyumba ya tano. Kamesemaje? Yale maneno yameandikwa zamani kwenye kitabu cha Isaya 61, yameandikwa kwa habari ya Masihi atakayekuja, ambayo Wayahudi wanaamini kwamba atakuja azaliwe Masihi atakayewakomboa Wayahudi na uonevu wa Mrumi. Wao wanaamini hivyo. Alafu mtu mmoja wa nyumba ya 4 ya 5 wanamjua kabisa huyu ni kijana tu, ana tabia njema, ni mwema, amesema Roho wa Bwana yu juu yangu. Watu wakasikiliza, pengine atasema kwa ajili ya kulima mashamba au kwa ajili ya kumalizia meza zake au kwa ajili ya kutengeneza mabati ya watu. Wakatulia. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Wayahudi wanaojua Torati, Roho wa Bwana yu juu yako, maana kumesema hivi, Mungu wa mbingu na nchi anakaa hapa. Roho wa Bwana anafanya kazi kwa namna tatu. Sema tatu. Juu yangu maana yake nitende kazi. Ndani yangu maana yake aniongoze. Katikati yetu maana yake alete ushirika wa kiroho. Ukisema juu yangu maana unasema nataka niwachane vipande vipande. Ndio maana unaona Roho wa Bwana akajaa juu ya nguvu kwa Samson, akapasua. Roho wa Bwana akaja juu ya nguvu kwa Samueli. Ukisema mhubiri, nikiwa nahubiri mimi hapa nafanya kazi mara tatu. Roho wa Bwana yuko ndani yangu ananiongoza kusema. Roho wa Bwana yuko juu yangu anagawa vipande vipande. Roho wa Bwana yuko katikati yenu anakushuhudia kwamba yanayosema ni kweli. Sema amen. Ya shetani utakipata cha moto. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Wayahudi wakasikiliza. Anaelekea wapi? Anasema Roho wa Bwana yuko juu yake bila shaka kutengeneza meza za watu kwa sababu ni carpenter. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana Bwana amenitia mafuta nihubiri maskini habari njema. Lile neno linaitwa good tidings. Good tidings. Maana yake nihubiri maskini habari njema. Watu wakasema habari njema. Akaongeza niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Yaani Wayahudi si wako ndani ya kifungo?
Wamewekwa chini ya kongwa la Warumi kwa miaka zaidi ya 70. Anasema mimi ndio mwenyewe nitakayewatoa kwenye hili kongwa la utumwa mlioonewa, mimi ndio mwenyewe. Wewe mwenyewe gani? Umezaliwa juzi juzi, tunamjua baba yako na dada yako na mama yako, tunawajua eh? Hawajui kwamba ndani ni Mungu 100%, nje ni mtoto wa Mariamu kama ulivyo wewe. Amini nayo kwambia, ndani kuna jitu limekaa, limetulia kwa namna ya ajabu kabisa. Mwachie aliye ndani atende kazi. Sema maneno, usiogope. Akaendelea, niwafungulie wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Akasema nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika, na siku ya kisasi. Hebu sema ya kisasi cha Mungu wetu. Maana yake mimi pia ninakuja kulipa kisasi juu ya wale waliowasingizia vimbwanga vimbwanga. Anawaambia hivyo. Wakasema, Bwana, kwa mujibu wa Torati mwenye uwezo wa kutimiza hayo ni Masihi peke yake. Akasema anayesema nani ndiye. Wakabeba, wakasema mbebeni mzobe mzobe mkamtupe, kwa sababu amefanya nini? Amezidi, amekufuru. Biblia ikasema ilikuwa kwenye ibada ya sinagogi kama ya leo. Watu kwa nia moja wakamvamia, wakambeba mzobe mzobe, wanaondoka naye, wanaondoka naye wale wakamtupe kwenye, kulikuwa na mlima, ukitupa kwenye ukingo unakwisha. Na kwenye ukingo kule walishawahi kutupa wengi, hawakutoka. Waliwahi kutupa. Mwambie mwenzako, sisi sio kama wale wa kubeba bebwa tu na kwenda kutupa kwenye ukingo wa mto. Sisi sio kama wale. Walipofika kwenye ukingo wasema tumtupe, 1 2 3, tumtupe. Wamtupe. Hapo Biblia inasema yeye akatutumua uungu wake sasa. Akasema si mnasema mimi ni kijana wa nyumba ya 4? Si mnasema mimi ni kijana form 2, form 3, form 4? Mnasema mimi ni kijana wa Kinyakyusa, ni kijana wa Kindendeule. Akatutumua maguvu zake sasa, akajitutumua sasa, akajidhihirisha kwa mimi ni mwenyewe. Alafu akapita katikati yao, tip tip, anaondoka. Wamezubaa tu, amewafurizi yani, wamezubaa tu. Na amuru kuanzia leo upite katikati yao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pita katikati yao. Kwenye maisha ujue kila maisha na matukio. Kuna siku ya kushushwa ndani ya kikapu kama Paulo. Akashushwa ndani ya kikapu kutoka ghorofa ya 4. Aliposhushwa ndani ya kikapu kule Damasko, Paulo akakimbia. Zote hizo ni mambo ya rohoni. Sio siku zote utapita katikati yao. Kuna kwingine unashushwa kwenye kikapu. Kuna siku zingine za kujifanya zezeta kama Daudi. Daudi amefika kwa mfalme Kishi. Kwa mfalme Kishi anamkimbia Sauli. Walipomuona wakasema, huyu sio Daudi aliyemuaga Goliathi. Mbona mleteni tumuone. Akapelekwa kwa mfalme Kishi. Alipofika kule akajifanya chizi. Mate akaanza kumtoka mdomoni Daudi. Anajua kimeumana hapa. Hapa siwezi kujitanua hapa. Anajifanya zezeta. Usifikiri kuna siku siweza kujifanya. Unajifanya kabisa kwamba kimeumana. Biblia inasema show very weak when you are strong and show very strong when you are weak. You confuse your enemy. Let the weak say I am strong. Wale walio dhaifu na waseme nina nguvu kwa sababu ya yale Bwana aliyotenda msalabani. Jua hekima ya Bwana. Akajifanya kabisa. Mfalme Kishi anamwambia mfalme, huyu ndio Daudi. Amemkimbia bwana wake Sauli miaka 5 iliyopita, ndiye aliyemuoga Goliati shujaa wetu. Amekimbia, tumempata. Mfalme kisha asema mleteni bwana mimi nimuone. Yupi Daudi kabisa, yule mwana wa Yese. Akaletewa Daudi akasema hapa sasa mlango wa kutokea. Hakuna jaribu linalowapata bila Mungu kutengeneza mlango wa kutokea. Mungu ana saizi yake kila mahali, wala usiwe na woga, usiwe na wasiwasi. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina yeye. Tunamuita Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Vita vyote vina yeye. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake hekaluni mwake, ili mradi yeye atanisitiri bandani mwake. Siku ya mabaya, jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, watesi wangu wanile nyama zangu, walijikwaa wakaanguka. Jeshi lilipojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndio jina lake. Amen. Piga kelele. Mwambie mwenzako staili za Daudi akiwa kwa Kishi. Zezeta hapa na mfalme anaambiwa ni Daudi. Mfalme anaambiwa Daudi hawezi kuwa huyu. Mbona huyu anatoa udelele, mimate inamtoka. Mbona huyu ana stroke? Ana stroke eh? Ni Daudi yule. Katika saa yake ya kujifanya, Yesu akajifanya kana kwamba anataka kwenda mbele. Umeelewa eh? Mungu ana tabia wakati mwingine anajifanya kana kwamba hakuoni, anajifanya kana kwamba anataka kwenda mbele. Ndio maana akawauliza wale, mnaongea habari za nani? Wakati yeye ndio Yesu. Wakasema habari za Yesu wa Nazareti ambaye alikufa, akazikwa, akafufuka. Na leo asubuhi tumeshitushwa na taarifa ya baadhi ya wamama waliokwenda kule kaburini wakasema amefufuka kutoka kwa wafu. Sisi tulishangaa, tulikuwa tunajua huyu ni nabii aliyetoka kwa Mungu, amekuja ili atukomboe, lakini wakuu wetu walimpiga wakamuua. Wanamwambia mwenyewe ametulia tu amalize mahubiri yao. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unahubiri, Yesu ametulia, anakuambia maliza mahubiri yako niponye watu, maliza mahubiri yako nifungue watu. Yesu yuko hapa kwa jina la Yesu. Nasema Yesu yuko hapa kwa jina la Yesu. Hebu simama useme amen. Simama useme amen. Mungu akimwita mtu, kwanza anampa title ya kutumia na anampa jukumu la kufanya. Mungu akamwita Sauli akiwa anapakwa mafuta, akaambiwa nimekuita uwe mfalme, yani title yako ni mfalme, ila lengo lilo kutoa mbinguni ni kulipa kisasi cha Bwana juu ya Amaleki. Yani wewe nimekutia mafuta utumie title ya nini? Mfalme. Ndio maana unakuta watu wengine manabii, mitume, haina neno. Hiyo ni title ambayo mtu anatumia kutimiza kusudi lake la milele. Usiwapinge. Mtu kama ni nabii safi, mwacha apasue kwa title ya nabii. Kama ni mtume safi, mwacha apasue kwa title ya mtume. Kama wewe unaamua hata jina huna kama wenzako wengine walioambiwa wewe ni nani, wakasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Hata jina lao hawajasema, hawajasema nabii wala mtume wala mchungaji, wanasema tengenezeni njia ya Bwana. Usipinge watu. Ufufuo na Uzima hatuna philosophy ya kupinga watu. Mtu yeyote ambaye hayuko pamoja na sisi, kama na yeye anapiga sawa sawa na sisi, usimseme vibaya. Anayekusanya pamoja nasi ni mwenzetu, hata kama hatumuoni ibada ya Jumapili kwenye ufalme wa Mungu. Anayekusanya pamoja nasi ni mwenzetu, hata kama hatumuoni ibada ya Jumapili kwenye ufalme wa Mungu.